Ili muweze kufanya kazi moja ya kuwahabarisha umma wa Tanzania kuhusu yale yatakayojiri kesho na kesho kutwa tarehe 8 na tarehe 9 Septemba mwaka wetu wa 2021, ambapo watoto wetu, wanafunzi wetu wa darasa la saba watakuwa wanafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jumla ya shule za msingi 17,585, na tunatarajia kuwa na watahiniwa 1,132,143, ambao kati ya hawa watahiniwa 547,502 sawa na asilimia 48.36 watakuwa ni wavulana na wasichana watakuwa ni 584,641 sawa na asilimia 51.64. Kwa hiyo wasichana ni wengi kuliko wavulana kitakwimu. Na kati ya watahiniwa hawa wote waliosajiliwa kufanya mtihani huu wa darasa la saba, tunatarajia kwamba watahiniwa 1,079,943 sawa na asilimia 95.39 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiswahili, wakati watahiniwa 52,200 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiingereza, lugha ambayo ndiyo walioitumia wakati wa kujifunzia mafunzo yao. Tutakuwa pia na watahiniwa wenye mahitaji maalumu 3,327 ambao kati yao 108 ni wasioona, watahiniwa 951 wenye uono hafifu, 739 wenye uziwi, 358 wenye ulemavu wa akili na 1171 wenye ulemavu wa viungo vya mwilini. Mwaka wa 2020 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 1,023,950. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 100,193 sawa na asilimia 10.57 ukilinganisha na mwaka uliopita na mwaka huu. Katika mtihani huu idadi ya masomo imeongezeka kutoka masomo matano mwaka 2020 kuwa masomo 6. Somo lililoongezeka linaitwa ni uraia na maadili, na maboresho yamezingatia pia utekelezaji wa mtaala unaotumika kwa sasa kwa watahiniwa hawa, na kwamba masomo mengine mawili yameboreshwa kimaudhui. Somo la sayansi sasa litaitwa sayansi na teknolojia, na somo la maarifa ya jamii litaitwa maarifa ya jamii na stadi za kazi. Tuko na habari, maandalizi yote kwa ajili ya mitihani hii yamekamilika. Hii ikiwa ni pamoja na kuandaliwa kwa mitihani yenyewe, kuandaliwa kwa vifaa vya wanafunzi kujibia mitihani, yani fomu za OMR, kuvisafirisha hivyo vifaa pamoja na mitihani yote katika ngazi ya mikoa na halmashauri, na leo hii mitihani hii yote itakuwa katika ngazi ya shule. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa sababu mtihani huu ndio unaopima uelewa, stadi na mwelekeo wa watoto wetu walioupata katika kipindi chote cha miaka 7 ya elimu yao ya msingi. Na matokeo ya mitihani hii ndiyo yanayotumika kwa ajili ya uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza. Hivyo mtihani huu ni muhimu si tu kwa wanafunzi bali kwa taifa letu la Tanzania.
Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wote wanaelekezwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa. Wasimamizi wahakikishe wanalinda haki ya watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uono hafifu. Aidha, watahiniwa wote wenye mahitaji ya maalum ya aina mbalimbali waongezewe muda wao kwa mujibu wa miongozo ya baraza. Muda huu unaoongezwa ni pamoja na kuongeza dakika 20 kwa kila saa ya mtihani kwa watahiniwa wanaofanya somo la hisabati na kuongeza dakika 10 kwa kila saa moja ya mtihani kwa watahiniwa wanaofanya mitihani ya masomo mengine. Miongozo ya baraza imeelekeza vizuri kipi kifanywe na wasimamizi wetu kwa watahiniwa hawa wenye mahitaji maalum.